Wewe angalia mwenyewe.
Mpe mtu baraka yake leo. Eh? Naona umeangalia huku, basi takwenda kwa huyu hapa. Eh? Safi kabisa. Nani? Nani mwanadada? Safi kabisa.
Okay, mimi naitwa Feti kutokea HBTV Online. Lakini pia Diamond amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. And mimi pia nilitaka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kumhusu Diamond, ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine walio pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa labda au umejipanga vipi kutukata na hii kauli ya kwamba wewe unaziba na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani nikizingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo. Unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao hawa wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta labda Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni kwa sababu binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukawa tunafanya vitu hatuko committed. Sasa hivi tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao unataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Naam.
Fresh. Labda Diamond, tuangalie lile swala la siku ya wanawake duniani. Kikampuni labda Juliet anaweza akazungumzia, lakini binafsi je, siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani, kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi, ni rangi tunazotumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada akauliza swali lilikuwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia kutoka pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, Kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu ya kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka ukaonekana hujafanya chochote. Miaka 10 nyuma. Na hii ni sehemu yangu pia kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo utakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona ati kama eti ni Tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bwana tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
Mara moja, mbili, tatu, Tandale itakuwa pambe. Safi sana, hiyo iko poa sana. Sasa Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari. Hii hapa yako.
Sawa.
Kwa hiyo na naomba tafadhali, naomba mrejee jukwani tena. Mfanyakazi wangu mahiri kabisa kutoka Insignia Coral Paints. Mimi nitaachia kiti hiki, nashuka chini, nazungusha hii microphone kwa waandishi wa habari. Naomba nione mikono yenu tafadhali, yani. Faster. Kama una sauti kubwa, nachukua mikono. Maswali yanaweza kwenda kwake Diamond, yanaweza kwenda kwa wafanyakazi wetu.
Karibuni.
Karibuni sana. Ameridhika? Yote mmeyapata fresh? Okay, naona mkono hapo. Naomba ujitambulishe vizuri, umetokea wapi, uliza swali lako. Na tunakaa ndani ya tukio letu la leo, sio?
Naitwa Joseph Leonard, natokea J Media TZ. Swali langu ni kwamba mmezungumza kuhusu rangi na sehemu kubwa ya rangi mmezungumzia kuhusu kwenye nyumba na vitu vingine, lakini kuna sisi ambao ma graphics tunadili na kuprint t-shirt. Je, Coral Paint wana rangi kwa ajili ya kuprint t-shirt?
Swali zuri, nakwenda kwenye ujasiriamali kidogo, samahani nitakuja hapa mbele, naangalia mikono. Inua, inua kwa okay, got it, got it. Naomba upitishe.
Asante. Mimi naitwa Ernest Ambali, ni mwandishi wa habari tangu miaka 50 iliyopita. Nimefanya kazi katika vyombo mbalimbali, nitamalizia TRA. Lakini sasa ninachotaka kusema ni hivi, Coral Paints nimekuwa nao, nimewaona tangu nianze uandishi wa habari 1965. Kwa kweli ni kampuni ambayo nilikuwa naona kwenye jina tu Coral Points, na nimetumia Coral Paints, lakini swala gumu, hii ni curtain raiser function ambayo inastahili mngetutengenezea press release, mngetutengenezea press release kuonyesha historia tangu mwanze mpaka sasa hivi, iwe in permanent form. Lakini kuzungumza tu basi hivi hivi haitoshi. Hii ni very important occasion, mnajitambulisha rasmi. Na mimi tangu nianze uandishi wa habari sijawahi kuhudhuria function ya Coral Paints kama leo, na sikujua. Nimekuja hapa tini kuja na kunywa pombe huko, nikamwambia kuna Coral Points, Coral Points, Coral Paints. Basi nikaja, lakini mngekuwa na press release kuwapa waandishi wa habari wakaandika vizuri sana. Asante.
Tumpige makofi mkongo wetu mwandishi, au vipi? Safi kabisa. Anachukua mikono zaidi. Tuna take note ya kila kitu ambacho kinazungumzwa, si ndio?
Naitwa Ray Drizzy, natokea Top Class Online TV na swali langu lilikuwa linaenda kwa Diamond Platnumz. Tungependa kujua wewe ni brand ambassador mpya, hongera kwa hilo, lakini pia tulikuwa tunataka kujua ni mkataba wa miaka mingapi ambao utakuwa nao na Coral Paints.
Okay, tuna swali lingine kutoka hapa chini, naomba kakaangu ulioje.
Da, asante. Mi naitwa Fredi, Mbembela, natokea Passion FM. Ili swali litabase sana kwa Diamond kwa sababu kuna kitu kimoja akazungumzia, kwa maana akaangalia sana upande anaotokea, kwa maana maeneo ya Tandale, lakini ukiangalia wewe ni mwanamuziki ambaye unapendwa na watu wengi tofauti na Watandale. Pengine kuhusiana na hiyo umesema kupakapaka rangi, maeneo mengine pengine unayafikiriaje ukiachana na Tandale ambako ulikotokea?
Ngoja nirudishe kidogo katika meza kuu au vipi? Baadhi ya haya maswali. Tuanze nawe Diamond, yale ambayo unahisi yanakuhusu wewe, wengine wanaweza kusaidia kufanya kazi.
Kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapaweka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bana, ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa, ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambiwa utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko, basi tunakupambia.
Na tunasherehekea.
Naam.
Lusajo, naomba nikuruhusu. Kuna watu wajasiriamali wanataka kujua kama wanaweza kutumia rangi hizi kwenye fulana kwa mfano.
Ya, tunashukuru sana. Kwa kweli kwa wakati huu hatuna rangi za kuprintia kwenye t-shirt au kwenye printing, lakini tumelichukua hilo kama changamoto na tutalifanyia kazi kuleta matokeo chanya kwenu. Karibuni sana.
Okay, yote kwenye jopo anataka kuongezea chochote kile? Hapana, tunarudi kwa audience tena kwa mara nyingine tena, sio? Alright, naona mkono kule, naona mikono miwili. Ngoja nianze na aliye karibu nami na kuona kule kaka, au vipi? Na hapa tatu na kuona.
Kwa jina naitwa Mbaraka kutoka TST Online TV. Ningependa kuuliza labda kuna watu ambao hawajui au hawajai kuisikia hii Coral Paint na kupitia Diamond Platnumz wangependa kuwa labda wakala wa hizi rangi zenu. Labda kuna taratibu gani ambazo mmeziandaa ili watu hao wavutiwe ili wawe wakala wa rangi hizi? Asante.
Alafu Diamond pia kuna swala la mkataba na muda wake, nadhani swali lilikuwa imetoka pale chini, utalitafakari hilo pia.
Halo, mimi naitwa Abdulaziz Shomari kutokea TZ Time Online TV na nina swali kwako wewe Diamond Platnumz. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda kutoa fursa kwa vijana wengine ama ajira kiujumla. Tumeona Diamond akiwa katika matangazo mengi sana, kila brand anakuwa yeye brand ambassador wa vitu vingi sana, tumeona Pepsi, vitu vingi sana na hapa. Wewe kwa upande wako katika swala la kutoa fursa kwa vijana wengine, una kitu gani cha kufanya ili kuweza kufanya hata familia yako ya WCB, wasanii wengine kina Rayvanny pamoja na wasanii wote Tanzania kuweza kupata brands na kuzidi kujipatia riziki wao kama wao? Lakini swali la pili, unamanage vipi kufanya kazi ama kuwa brand ambassador wa media wa vitu vingi sana tofauti tofauti, Pepsi na vitu vingine? Lakini swali lingine la kizushi ni kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wanapendwa, umepata familia mpya sasa hivi. Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambalo watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kuhusu hayo.
Nimekunyang'anya microphone. Na unajua kwa nini nimekunyang'anya microphone, si ndio eh? Aya, subiri subiri Diamond kidogo. Hebu itulize hiyo kidogo.